Nisamehe, nisamehe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Hii ndoto itakuwa ina maana gani?
Itakuwa ina maana gani?
Au mume wangu atakuwa amepatwa na tatizo gani?
Au mume wangu atakuwa gani?
Mbona sielewi hii ndoto.
Mbona sielewi?
Nilimchoma kisu mume wangu kwa mikono.
Kisu kwa mikono.
Hey. Halo. Mama.
Utazurura sana mwaka huu mpaka wote vigimbi vya miguuni kama Ziziki. Upo shoga?
Yaani shoga, mi mwanzoni nikajua ya kwamba mtu akishaolewa anaishi maisha ya furaha, lakini sio kwa shoga huyu. Eli hata ya mimi ninayeishi kwetu.
Hapa yenyewe usikute ana siku mbili hajala, anatoka kuomba msaada kwa dada yake.
Hey, yaani shoga, kwa nini usidai talaka? Maana mtu mwenyewe una mume lakini kijola kimekufuba. Po.
Hivi nyie, ni nani kati yenu anayejua thamani ya ndoa eh? Au basi nisiwape maana watu msiojua maana. Maana wahenga walisema asiyejua maana usimpe maana. Alafu kitu kingine msichokijua, yule ni mume wangu mimi. Awe fukara, maskini, ni wa kwangu mimi, ninampenda sana. Poleni nyie wadangaji wa mtaa, Ila chungeni msije mkapata maradhi mkaribu kijiji chetu. Vipi? Chai niliyowapa ni ya moto sana, mmeshindwa kuinywa? Wakati mwingine mkiona mtu amekaa kimya sio kwamba hajui kuongea. Hapana, ni vile tu nimeamua kuacha nyie muonekane washindi. Dada, mume wangu dada, sijui amepatwa na nini.
We Diana, niambie, mume wako amepata na kitu gani? Mbona unanichanganya?
Dada, huwezi amini, mume wangu tangu ameondoka nyumbani leo ana siku ya 4. Aliondoka na rafiki yake, alienda kumtafutia kazi.
Kwa hiyo imekuwaje? Hao amepata na kitu gani?
Huwezi amini dada, Usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana, namchoma mume wangu kisu. Sasa mimi huwa naamini ndoto ina maana.
Mdogo wangu, kwanza pole sana. Ila tambua, sio kila ndoto unayoota inaleta maana, hapana. Kuna ndoto zingine huwa hazina maana yoyote. Unaweza ukaota umekota mahela mengi, unavyoamka asubuhi huna hata mia kununua andazi. Na hata hiyo ndoto yako uliyoota haina maana yoyote, mdogo wangu. Hapa cha msingi, wewe nenda kule kwa rafiki wa mmeo na ukamwambia akupeleke alipo mmeo, maana huenda ukawa umemisi, ndio maana umemuota.
Huenda ni sahihi dada yangu, maana sijazoea kukaa mbali na mume wangu. Acha nisipoteze muda dada yangu, ngoja niende nyumbani kabadilishe nguo afu niende kwa shemeji yangu.
Usubirie chakula mdogo wangu.
Hata nina njaa basi dada yangu. Aka.
Tangulia. Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Cheza sana sasa.
Sasa kama tulivyoongea bwana.
Basi wala sipate shida, sawa? Fanya hivyo ndugu yangu, au sio?
Kama tulivyo, haina shida bwana, mimi ngoja nielekee kwanza kwenye mambo mengine.
Kamsalimie shemeji bwana, au sio? Sasa shemeji. Niambie.
Safi shemeji, za kwako?
Salama wazima.
Shemeji, mimi nimekuja kuulizia vipi mume wangu anaendeleaje huko?
Ah, mume wako yuko sawa shemeji yangu. Hata pia jana nimetoka kumuona. Na pia akaniachia maagizo, akasema kakumisi sana. Lakini pia vile vile shemeji yangu kuna hela fulani alinipa. Ah, shemeji hata hivyo. Aliniachia hapa shemeji.
Asante sana shemeji yangu. Nimefurahi kujua kama mume wangu yuko salama, maana nilikuwa na wasiwasi naye sana.
Usipate shida shemeji yangu.
Haya, nashukuru.
Yeah. Haya.
Mimi naenda.
Haya, bye shemeji. Haya, sawa.
Shemeji.
Ah, shemeji. Niambie shemeji yangu.
Safi za kwako?
Salama.
Yaani umguu nilikuwa nakuja ofisini kwako hapa.
Umelaleje kwanza?
Ah, salama kabisa shemeji yangu. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako huu mguu. Ofisini kwako.
Niambie shemeji.
Sasa shemeji yangu, mimi nilikuwa naomba unipeleke kwa mume wangu. Nataka nikamwone mume wangu, maana siku zimeenda sana. Mume wangu hajarudi nyumbani. Nataka nikapajua hapo anapofanyia kazi.
Shemeji, mbona mapema sana shemeji? Mbona mapema sana?
Shemeji, mapema kwenda kumuona mume wangu au mapema kufanyaje? Ni siku nyingi zimeenda, ujue mume wangu nimemkumbuka, nimemmisi, natamani kumuona. Nataka nikapajua hapo anapofanyia kazi. Wewe nipeleke tu ofisini kwake mimi nikapaone.
Sawa, uko sahihi shemeji, lakini ni mapema mno. Mimi unavyoona hata sijajiandaa.
Shemeji, kuna kitu gani labda ambacho unanificha eh? Anafanya kazi ya wizi kiasi kwamba mimi nikienda hivyo yani, au yule ni mume wangu mimi.
Ah. Sawa shemeji, uko sahihi. Lakini shemeji, mimi nilivyotoka huko kuna majukumu ambayo nilikuwa naenda kuyafanya huko. Na hapa tumekutana tu njiani shemeji yangu.
Shemeji. Shemeji.
Naomba nipe muda.
Shemeji. Yaani nakuomba, naomba unipeleke kwa mume wangu. Tafadhali naomba unipeleke kwa mume wangu nikamuone mume wangu. Eh? Shemeji, wewe nipeleke tu kwa mume wangu, mimi nitakuwa na amani. Ila ukisema tu labda sijui nini nini kila siku hivi hivi, shemeji mimi sitakuwa na amani. Yaani sitatulia. Mimi kila siku nitakuwa nakuja kwako. Naomba tu leo unipeleke kwa mume wangu. Yaani leo mimi nataka nikamuone mume wangu. Siruhusiwi kwenda kumuona.
Hapana, simaanishi hivyo.
Ila
Shemeji yangu, Kule hairuhusiwi kwenda mtoto wa kike.
Yaani hapa shemeji, mimi sikubali. Mguu wako mguu wangu, yaani nginja nginja mpaka mimi nikamuone mume wangu. Nikamwone mume wangu ndo nitalizika hivi hivi. Shemeji, mimi hapa siondoki.
Shemeji, sawa. Ila nachokomba naomba nipe muda wa masaa mawili tu nikamalize majukumu yangu kule, afu ndipo twende.
Masaa mawili tena. Yaani hayo masaa mawili ukiyatumia vizuri wewe na mimi tukaenda tu kumuona mume wangu, utakuja kuendelea na hayo majukumu yako. Shemeji, mimi leo siwezi, yani hapa siwezi kuondoka bila kwenda kumuona mume wangu. Nataka nikapajue tu hapo anapofanyia kazi mume wangu. Yaani nafsi yangu itatulia. Siko na furaha kabisa. Maana siku zimeenda sana shemeji yangu, sitakusumbua tena. Nipeleke tu nikamuone. Haya, niambie ni huku au huku?
Ni huko sawa basi twende.
Ah, hapo sawa shemeji. Ai shemeji. Hujajua tu jinsi gani mimi nilivyokuwa nimemiss mume wangu. Siku zinazidi kwenda. Hey. Nimemiss kweli yani. Hapa sasa urafiki utakuwa mzuri shemeji yangu. Mimi nikishamwona mume wangu tu. Hey. Kila kitu kitakuwa raha.
Haina shida. Basi utaenda, lakini nilikuwa na majukumu.
Ndio hivyo. Hakuna namna. Shikamoo baba. Sijambo.
Tushafika. Maana la ulikuwa nauliza wapi wapi tusha.